Bwana. Hakuna kitu unajua kumuhusu Bwana, kwa sababu kuna watu wamengojea. I have waited upon God since 1990 and still counting. My friend, ni kama vile tulikuwa tunaambiwa asubuhi ya kwamba mitume walikufa bila kupokea, lakini hawakupoteza imani, na hata mimi sitapoteza imani. Let me tell you, na hata kama hujawahi ngojea Bwana, it is the very hardest test you can ever go through. Waiting upon God. As you walk with God, it is the hardest test you can ever go through. Waiting upon God. It is not easy. Hey, nakupigia watu hawajamgoja, lakini wacha nikuambie, kama hujangojea Bwana, wait, it is coming. You must be tested about waiting upon God. Lazima utajaribiwa kama hujangojea Bwana, hata ustahili kuwa mchungaji. Hey, shakaraba. Ninaongea ukweli, najuaga wakati ninaongea ukweli. Kama hujangojea Bwana, kwa sababu Mungu anagojewa kama vile Abraham walimgojea na Sara. Na wacha nikwambie ni mtihani mkubwa, lakini Bwana bado anakuja. Kwani wewe hujasikia kumhusu Abraham vile Mungu alikuja hata baada ya kungojea? Ninatangaza hata sisi tutapokea katika jina la Yesu Kristo. Hata kama tumengojea aje, bado tutapokea, kwa sababu tumesikia kumuhusu Abraham. Have you not heard? Mwathani witũ agocwo. Have you not heard about the children of Israel? Vile walikombolewa na Bwana Misri, vile the way he delivered them from Egypt na nguvu kubwa, that the firstborn sons of men and animals had to die. Nguvu kubwa, my friend. Huyo ndio Mungu wetu. Hey, haleluya! Ya kwamba anakomboa na nguvu kubwa. Oh, ningekuwa wewe napigia Bwana makofi. Hey, anakuja kukukomboa na nguvu kubwa. Na wacha nikwambie, Mungu akija, hakuji akiwa amenyamaza. Lazima watu watatambua umebarikiwa. Lazima watu watatambua tumebarikiwa. Lazima watu watatambua ya kwamba Mungu amekuja, kwa sababu he does not come in silence. Anakuja akiwa accompanied by fire and thunder and storms and lightning and trumpets, my friend. The river stop flowing. My friend, wacha nikwambie, Mungu akikuja hakuji akiwa amenyamaza. The valleys are lifted, the mountains are leveled, the rocks crumble to dust whenever he comes. The earth and its people tremble before him when he comes. Let me tell you, when he comes, people must notice that you have been blessed of the Lord. Clap unto Jesus, my friend. I am enjoying myself because the presence of the Lord is in the house today. That whenever he comes, he will not come in silence. He will come accompanied by thunder, surrounded by fire, my friend. Oh, the seas will roar whenever they see him. Oh my God, the sea will run away. Let me tell you, people must notice. Your neighbors must notice that God has come for your case. Oh my God and my Father, your relatives must notice that God has come for your case. And he is coming, my friend. Have you not heard the way he delivered the children of Israel? Oh! Bwana Yesu asifiwe. He parted the seas for them. Hivyo ndivyo anakuja kunikomboa. Wewe kama huamini, nakuja kukombolewa hivyo. He will part the seas before me in the name of Jesus Christ. Worlds will collapse before me. Let me tell you, and before you, you that is believing with me. Mwathani agocwo. Na kuhubiria Mungu wako. Nimetoka kwa neno lake na hivyo ndivyo wako ya kwamba anakuja na nguvu kubwa. Have you not heard the way he fed the children of Israel in the desert? He fed them with manna. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, rĩrĩa wamoirĩire mĩgate ta mbura. Ndũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu. Bwana Yesu asifiwe. He rained manna from heaven, akawapea chakula. Wewe ambaye unaona kama unaweza enda njaa, Bwana anakuambia, have you not heard the way I fed the children of Israel in the desert? Ya kwamba nilifungua mawingu nikamwaga chakula, wakakula chakula ya malaika. Ha, Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe utakuwa ukikula chakula ya malaika, hata kama unangoja Bwana, wacha nikwambie, you will never go hungry. Oh, ribashaka na mazee. The Bible says in Psalms 37:25, David was saying that I was young and I am old now, yet I have never seen the righteous forsaken by the Lord, neither their seed begging for food. Wacha nikwambie, you will never beg for food. God will never allow you to go hungry. Mwathani agocwo.
Of God, you will never sleep hungry. Na unasema amen. In the name of Jesus Christ. Nimengojea Bwana, sijawahi lala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila wakati anafungua njia ya vile wewe utakula. Lazima atatuma mana. Hata kama si ile mana ilikuwa na wana wa Israeli. Kabisa unaona na kweli mana bado iko. Kwa sababu anafungua mlango. Mtu anakuja anakuletea chakula. You will never go naked. Bwana Yesu asifiwe sana. Deuteronomy 29:5. Biblia inasema ya kwamba these people, when they were walking in the desert, their clothes never worn out and their shoes never worn out. Can you imagine vile walivaa viatu wakitoka Egypt, walifika nazo Canaan na walikuwa wanakua, but they never outgrew them. Hey! Nikapigia Bwana makofi. Mimi ninafurahia ujumbe wa Bwana asubuhi ya leo. Oh my God and my Father, that I let you 40 years, 40 years. In fact, God would push the shoe to their size and clothing to their size.